Wametangulia kusema, tunapenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kukutanisha hapa siku ya leo ili kuweza kujadiliana mikakati mbalimbali ya kuboresha elimu katika nchi yetu, lakini pia katika bara letu la Afrika. Napenda kwa umoja wenu niwakaribishe washiriki wote ambao wamejumuika nasi katika mkutano huu muhimu. Napenda pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Mtandao wa Elimu Tanzania kutoa shukrani zetu za dhati kwako wewe binafsi kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika siku hii muhimu ya kujadili ubora wa elimu hapa nchini. Ukubali wako haukuwa kwa bahati mbaya, ni kwa sababu elimu ni swala ambalo wewe binafsi unalipa kipaumbele, lakini pia ni kipaumbele cha serikali mnayoiongoza. Tunatambua ratiba yako ina majukumu mengi, hususan katika kipindi hiki ambacho mpo katika jukumu kubwa kwenye majimbo, ila umeweza kushiriki nasi na tunakushukuru sana kwa kutuheshimisha. Pamoja nawe yupo Mheshimiwa Naibu Waziri, kaka yangu Mheshimiwa Londo, naye pia alipaswa kuwa bungeni, lakini kwa umuhimu aliyouona katika jambo hili na katika mashirikiano ambayo tunaendeleza kama nchi na nchi nyingine, ameamua pia kushiriki nasi katika tukio la leo. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana. Napenda pia niwakaribishe wageni wote waalikwa katika mkutano huu ambao Tanzania ni wenyeji. Ninajua wengi mmetoka katika mataifa mbalimbali, na kama ni mara yako ya kwanza, tunakukaribisha sana Tanzania. Tunakuomba ufurahie mapokezi mazuri ya Watanzania, ukarimu wa Watanzania, lakini pia maeneo mbalimbali ya vivutio vya Watanzania. Wale ambao wamekuja kwa mara ya pili na ya tatu, tunawakaribisha tena. Ninapenda pia kwa namna ya pekee kuwashukuru TENMET kwa kuandaa mkutano huu muhimu. Kama mlivyosikia awali, ni mkutano ambao umekuwa unaandaliwa kila mwaka, na huu ni mkutano wa tano ambao kwa pamoja tunajadili uboreshaji wa elimu. Kwa hiyo ninawashukuru sana TENMET kupitia uongozi wa mwenyekiti wa bodi pamoja na wanachama wote wa TENMET ambao kwa kweli tunajua hawa ni wadau muhimu katika sekta ya elimu. Tunawashukuru kwa pamoja kuandaa mkutano huu mahususi. Pamoja na majukumu mengine ambayo Wizara ya Elimu inayatekeleza, wizara hii ina jukumu kubwa la kuhakikisha elimu itolewayo nchini inakidhi viwango vya kimataifa na vya kitaifa, na ubora unatolewa ili kumpatia ujuzi na maarifa ya kutosha kila anayepata elimu hiyo, ili aweze kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku na kuweza kuzibadilisha kuwa fursa. Wizara ya Elimu inayafanya hayo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwapo AZAKI, mashirika yasiyo ya kiserikali, wadau wa maendeleo, jamii, wazazi na hata sekta binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali inayoiongoza chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya mageuzi makubwa makubwa katika sekta ya elimu. Na baadhi ya mageuzi ambayo yamefanyika mmeyasikia wakati mratibu wa TENMET Martha alipokuwa anatoa mrejesho wa yale ambayo yalikubalika katika kikao, katika kongamano la lililofanyika mwaka jana. Yale yote aliyoyaeleza mratibu ni masuala ambayo tunafanya kwa kushirikiana na wadau wote ambao wapo katika sekta ya elimu. Kwa hiyo serikali yetu imeendelea kutoa kipaumbele kikubwa sana katika sekta ya elimu. Na sote tunafahamu maboresho hayo makubwa yaliyofanyika yanahitaji rasilimali nyingi, rasilimali fedha, rasilimali watu, ili kuweza kuyatekeleza kwa umakini. Kwa hiyo kongamano hili kwa kweli limekuja kwa wakati mwafaka, ambapo tunafahamu kuwa pamoja na kwamba serikali yetu imeendelea kuwekeza katika kuimarisha mifumo ya utolewaji wa elimu, lakini imeendelea kuwekeza kwa rasilimali fedha katika sekta ya elimu, bado kuna mahitaji makubwa ya kifedha na kitaalamu na kitaaluma katika sekta hiyo. Kwa hiyo mkutano huu sasa utaenda kujadili namna tutakavyoweza kugema, nimejifunza neno jipya, kugema rasilimali fedha ambazo zitatuwezesha sasa kwa pamoja kama wadau wa elimu kutekeleza mabadiliko na maboresho hayo makubwa ambayo tumeyatamani yatokee katika mfumo wa elimu. Ninaamini kabisa ushiriki wetu katika mkutano huu, katika kongamano hili, litaenda kutupa namna bora ya kuimarisha namna ya ugemaji rasilimali ili tuwekeze katika sekta ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuhakikishia kuwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na TAMISEMI na wadau wengine wote tumejipanga kujifunza kwenye yale yote ambayo yatajadiliwa hapa na kwenda kuyaweka katika vitendo ili tuongeze rasilimali zinazotakiwa katika utolewaji wa elimu. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nikuthibitishie kuwa maelekezo yako yote ambayo utayatoa hapa pamoja na maazimio ambayo yatafikiwa katika kikao hiki, tuko tayari na tumejipanga kuyatekeleza na tutayasimamia ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kwa namna nyingine tena nikushukuru kipekee kwa kuwa nasi siku ya leo, na tunathamini sana kile ambacho serikali yetu inakifanya kwenye sekta ya elimu, na sisi ambao tunawasaidia tuko tayari kufanya kazi kwa namna ambavyo Mungu ametujalia, lakini pia kwa namna ambavyo viongozi wetu mnatupa maelekezo. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi na washiriki wote wa kongamano hili, ninawashukuruni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.